Wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, members of Diplomatic Corps, makamishna Tume ya Utumishi wa Mahakama, tuna utaratibu, tafadhali. Tafadhali tufuate utaratibu. Kaimu Mheshimiwa Jaji Mkuu, huyo mama ameruhusiwa na Mheshimiwa Rais, tunaomba achiwe.
Wale watu wa itifaki kuwa wamezijaribu kumzuia.
Wamechukua documents zangu ziko kule, hawataki kunipa.
Leta dokumenti zake huyu mama. Na haya, leta dokumenti zake mletee hapa. Nani amezichukua? Watakuletea tu, don't cry. Wewe nyamaza tu mama. Haya, nimekusikia. Ulidhulumiwa nini mama?
Kuna mali nyingi ya mirathi ambayo imedhulumiwa, nyingine zinauzwa ovyo, nyingine zinauzwa ovyo.
Ya mme wako. Haya, IGP unaifahamu hii issue?
Mheshimiwa Rais, mama alikuja kwangu, nakumbuka ulinitumia message, alikutumia wewe ukaiforward kwangu. Nikamtafuta, alikuwa Tanga na nikaja nikamsikiliza. Ulitengenezwa ambao sio.
Hiyo kesi iko kwenye mahakama gani? Mahakama ya wilaya ya Tanga. Haya, mimi nimekusikia mama. Unaitwa nani? Haya. Sasa cha kufanya, ofisi ya DPP, AG na jaji kiongozi, si ndio msimamizi wa hizo kesi zote za chini chini, si ndio bana? Shughulikieni hili swala la huyu mama. Kama kesi iko mahakama ya mwanzo kule, muivute huku haraka haraka, ishughulikiwe haraka, na IGP ushughulikie, lakini pia mumulinde asije akadhulumiwa kwa kifo chochote. Njoo chukue namba yake ya simu. Njoo mpe huyu hapa namba yako ya simu mama. Chukua namba yake, unampigia moja kwa moja jaji kiongozi. Haya. Jamani, si tumemaliza? Haya ndiyo ya mahakama sasa tunayoyazungumzia.